Leo ni Julai tarehe 11, msikilizaji, mwaka 2016, na ni Monday fresh kabisa, atengaa sio fresh kwa watu wengine kama mimi hapa, kwa sababu jana timu yangu ya Ufaransa iliweza kupoteza nafasi murwa kabisa kunyakua kombe la Euro Cup, msikilizaji. Lakini mimi huwa nasema kwamba mpira ikishapita 90 minutes, hiyo ingine ni bahati nasibu. Kwa hivyo ningependa kupongeza timu ya Portugal kwa kuchukua kombe hilo, lakini waliniumiza roho sana, kwa sababu najua hata leo asubuhi nimefungua Facebook nikaona kumbe hata kuna basi ilikuwa ishatengenezwa ya sherehe. Nimeweka kwa Facebook yangu pale, ukiona utaiona pale. Inahuzunisha sana, lakini kama vile bwana Mlee mwenzangu hapo wanapenda kusema mpira udunda, na ilidunda jana.
I say, usiseme ndugu yangu Gidi, hakuna siku ilikuwa ndefu kama Sunday ya jana. Kuna watu wameumia ndugu yangu, si kwa sababu Ufaransa pia walifungwa, wawekezaji, because nobody at any given time alifikiria kwamba jamani Ufaransa inaweza letewa shida na Portugal.
Watu wa betting.
Nobody. Hata nilikuwa naongea na wadadisi wa kabumbu ananiambia Agost bana, ndugu yangu, hiyo mambo kuisha. Rafiki yangu Gashia alinipigia kutoka London ananiambia mimi nimewekeza kwa odds. Hii mpira inashindwa na Portugal. Nikamwambia acha upuzi ndugu yangu. Akaniambia ni hivyo. Na hata rafiki yangu mmoja Mwango tulikuwa tunatizama naye mpira jana, akaniambia 20,000 Ghost wekeza. Nikamwambia ndugu yangu France ifungwe, akaniambia wewe usijali, mimi nimekuwa kwa Portugal. Basi kwa hivyo utapata wengi waliumia, lakini kabumbu yenyewe ukiangalia kwa kina, huyu ni Mourinho alikuwa kazini.
Mourinho mgani tena?
Jose Mourinho tactics zake, kwani Portugal ilicheza vipi? Walienda wakaweka basi, wakatulia tu, defense, that was all.
Defense.
Defending, defending, wakingoja tu. Na Cristiano alipoumia wengi waliona kwamba hata huyo jamaa tulikuwa tunaona na mpira akaniambia Agosti huyu umechukua. Nikamwambia hapana, kabumbu ni mpaka dakika ya mwisho ndugu yangu. Na ukiangalia vile waliweka ile basi ndugu yangu, hizo ni tactics za Mourinho kutoka kitambo, na wakaweza kupata bao moja na mambo kaput.
Boring football anyway. Haya basi, msikilizaji, tuangalie habari ambazo zimechapishwa katika magazeti. Mambo ya mpira tutakuwa tunazungumza baadaye tukiendelea na kipindi. Kwa hiyo in fact